Tumezoea katika simu za Android kushare mafiles, kushare contacts kupitia Bluetooth pamoja na sender, kwamba huyu ana connect huku na huyu ana connect huku. Baada ya hapo tunapata kushare mafiles ambayo yanapatikana kutoka katika simu moja kwenda simu nyingine. Sasa pia baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba iPhone hazikubali kushare mafaili, jambo ambalo si sahihi. Sasa basi leo nimekuletea mbinu moja, namna ya kushare files pamoja na contacts kutoka katika iPhone moja kwenda iPhone nyingine. Na hii njia ni rahisi sana kuliko njia nyingine yoyote ile unayojua, ambayo itakuhitaji sasa simu ya mwanzo uwashe AirDrop. Na AirDrop unaiwasha vipi? Basi kandamiza kipengele cha Wi-Fi, moja kwa moja utaingia kwenye kipengele cha AirDrop, then turn on. Ukisha turn on kipengele cha AirDrop, basi kinachofuata bonyeza pale kwenye contacts only. Baada ya kuwa umebonyeza hapo, then njoo kwenye simu ya pili ambayo unaenda kureceive, kandamiza kipengele cha Wi-Fi, moja kwa moja itaingia. Pia washa AirDrop. Baada ya hapo bonyeza contacts only. Ukishafanya hivyo, basi utaona notification inakuja ya kuconnect, yani jina la huyu mpokeaji litakuja kwenye simu ya mtumaji na jina la mtumaji litakuja kwenye simu ya mpokeaji. Kwa hiyo utabonyeza connect, hivi vitu viwili vitapata mawasiliano au vitawasiliana kwa mawasiliano ya aina moja. Baada ya hapo sasa, wewe ambacho unatakiwa kufanya, utaingia sasa kwenye kipengele ambacho unataka ushare files, kama ni contacts au unataka ushare pictures. Ukishaingia hapo, ukishabonyeza connect, kinachofuata chukua simu hii ya mwanzo na simu ya pili, zigusanishe kwa kutumia vipengele vya juu. Baada ya hapo utaona kuna mwanga unapita, kuna mwanga utapita hapo kutoka katika simu ya mwanzo kwenda simu nyingine kama hivyo. Hiyo itaonyesha kwamba tayari vitu vimeshajipa, yani simu zimesha connect, yani simu mbili zimesha connect tayari. Kwa hivyo utaingia kama kwenye kipengele cha picture, utachoose kama nilivyo choose hapo, then utabonyeza send kupitia AirDrop. Baada ya hapo utaona moja kwa moja litakuja jina la mpokeaji, utambonyeza pale, then itakuja notification kwake huyu mpokeaji, ata accept, then itakuwa tayari imeshatumika katika simu ya kupokea. Hiyo ndiyo njia nyepesi zaidi ambayo nimekuletea leo hii, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo if you found this useful, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, ili muda mwingine nikuletee mbinu kama hizi hapa nyingi nyingi. Asanteni na karibuni katika Fixware Channel.